Njia ya kuishi na mema na kujiweka mbali na mabaya. Ndugu zangu, hakika leo ni tarehe 6 mwezi wa Shaaban mwaka 1445 Hijiria. Kuwepo katika mwezi huu ni dalili iliyo wazi, takriban yamebakia masiku 24 tu iingie Ramadhani. Na tunajua ya kwamba Allah tabaraka wa taala katika mwezi huo ametufaradhishia nguzo ya nne miongoni mwa nguzo tano za Uislamu, ambayo ni funga katika mchana wa mwezi huo wa Ramadhani. Katika zama za jahilia, kabla ya kutumwa Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama, kana nnasu yuadhimuna shahr Rajab, walikuwa watu wakiutukuza mwezi wa Rajab, wakatenda mengi ya kheri, wakajipinda ukweli wa kujipinda. Lakini ikiingia Shaaban wananyongea, wanakuwa wavivu, wanapuuzia kana kwamba mwezi huu si lolote si chochote. Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama lamma ba'athahu Allahu liyakuna rahmatan lil alamina, Allah mtukufu alipomtuma ili apate kuwa rehma kwa walimwengu, akaja dhihirisha, bainisha na kuweka wazi, bali kuwatoa watu katika kughafilika huku juu ya mwezi huu wa Shaaban, ya kwamba mwezi huu una mambo ya haswa mno ambayo Muislamu anatakikana ukiingia awe macho mpaka unaondoka. Na miongoni mwa mambo ambayo Allah tabaraka wa taala amejalia mwezi huu yawapo katika mwezi huu hauwezi kuyapata katika miezi mingine. Kwa hivyo yeyote anayemcha, anayemwabudu Allah tabaraka wa taala atakikana kuwa macho. Ni suala zima la khitamu a'mali nnasi, kuhitimishwa matendo ya watu ya mwaka mzima kuwa ni yenye kupandishwa kwa Allah tabaraka wa taala. Matendo ya waja wa Allah tabaraka wa taala sawaan, sawasawa waja hao wawe wema au waovu, wanayoyatenda kila siku mbele yake Allah katika hii dunia hupandishwa kwa ujumla wake kwa Allah tabaraka wa taala katika mwezi huu wa Shaaban. Sikilize Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliposema katika riwaya iliyothibiti ndani ya Sunanun Nasai, akaifanya kuwa ni Hasan Sheikh Nasiruddin al-Albani, riwaya iliyopokewa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama na sahaba mtukufu Usama ibn Zaid, sahaba kijana mdogo, anasema qultu ya Rasulallah, nilisema mimi kumwambia Mtume wa Allah, ewe Mtume wa Allah, lam araka tasumu min shahri min ashuhuri ma tasumu min sha'banin, sijawahi kukuona ukifunga masiku mengi katika mwezi miongoni mwa miezi vile unavyofunga katika mwezi wa Shaaban. Tunajua na kutambua Ramadhani tunaifunga kamilifu kwa sababu ndiyo funga yake ni nguzo katika nguzo za Uislamu. Lakini miezi 11 mingine sijapatapo kukuona ukifunga masiku mengi katika mwezi huo isipokuwa mwezi wa Shaabani peke yake. Osama ibn Zaid linamshangaza tukio la Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama kukithirisha masiku ya kufunga katika mwezi huu.
Anatafuta tafsiri, anatafuta fatwa kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Sababu ni nini? Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama faajabahu, akamjibu, anamwambia huwa shahrun, mwezi wa Shaabani wenyewe ni mwezi. Una nini mwezi huu mpaka unafunga masiku mengi kuliko miezi mingine? Turfa'u fihi al-a'malu ila rabbil alamin, yanapandishwa ndani ya mwezi huo matendo ya waja kwa Allah mlezi wa walimwengu wote. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama anamwambia Osama ibn Zaid, fa uhibbu an turfa amali wa ana saimun, mimi Muhammad napenda matendo yangu yapandishwe kwa Allah tabaraka wa taala nikiwa ni mwenye kufunga. Ndiyo sababu unaniona nafunga masiku mengi katika mwezi huu kuliko miezi mingine. Ndugu zangu, tupo katika msimu wa hitamu ya matendo ya waja wa Allah tabaraka wa taala katika hii dunia kupelekwa kwa Allah tabaraka wa taala. Tuko katika hitimisho ambalo kila mmoja miongoni mwetu atakikana zinduka, atakikana amka, kwa sababu ni mja ambaye tayari umekwisha mzungurukia mwaka mzima akiwepo kwenye hii dunia. Si kuwa yupo tu, bali amefikisha umri wa kulazimishwa kutekeleza nyajibu mbalimbali za kisheria, tena akiwa na akili timamu, na Allah tabaraka wa taala amemuongoa kwa kumruzuku hidaya ya kuwa ni Muislamu. Matendo yake ya mwaka mzima, wakati ambao yanapanda kwa Allah tabaraka wa taala ndani ya mwezi huu, ni lipi ambalo yeye amejiweka nalo katika namna ya kuitafuta huruma ya Allah tabaraka wa taala ili matendo yake yapokelewe katika namna iliyo njema? Hebu vuta picha, wakati ambao wewe umeshika jambo lako, umeshika kitu chako, unakipeleka kwa kiongozi wako, unakipeleka kwa mkubwa wako, unaiuliza nafsi yako, unauuliza moyo wako, unaiuliza akili yako, hiki nilichokibeba mimi, bosi wangu huyu, kiongozi wangu huyu, atakikubali, atakikataa? Haya yanatokea kwa wanadamu, kwa wanadamu wenzi wao. Lakini leo tupo katika mwezi ambao matendo ya waja wa Allah tabaraka wa taala yanakwenda kwa Allah mtukufu, Rabbu nnasi Rabbul alamin, Mola wa walimwengu wote. Ni mkubwa kuliko chochote unachokihisi kuwa ni kikubwa. Kama ni bosi, Allah tabaraka wa taala ni zaidi ya ubosi. Matendo yako yanaendaje kwa Allah tabaraka wa taala? Yanapokelewaje na Allah tabaraka wa taala? Tukijua na kutambua matendo haya yamebeba kurasa za karatasi zilizoandika yale ambayo si tumeyatenda. Ndani yake yapo mazuri kwa mwaka mzima na yako mabaya. Na mwenyewe Allah tabaraka wa taala anatuambia katika Suratu Fatir aya ya 10, ilaihi yas'adu al-kalimu at-tayyib wal amalu salihu yarfa'u, kwake yeye Allah tabaraka wa taala yanapanda maneno mazuri, hayaendi kwa Allah ya maneno yaliyo mabaya, lakini si maneno mazuri peke yake yanaenda kwa Allah tabaraka wa taala. Anasema wal amalu salihu yarfa'u, na matendo mazuri pia ambayo mja ameyatenda yanapanda kwake yeye Allah tabaraka wa taala. Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama anatuambia Allahu taala tayyibun la yaqbalu illa tayyiba, Allah tabaraka wa taala ni mzuri na hakubali pokea isipokuwa vizuri. Matendo yako yanaenda kwa Allah tabaraka wa taala yana sura ya aina gani? Yana sura kuwa ni mazuri au mabaya?
Ikiwa ni mabaya, maneno yaliyo wazi ndani ya Qur'ani na sunna za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam hayakubaliki kwa Allah tabaraka wa taala. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, mja katika waja waliopata ishi katika hii dunia, Allah tabaraka wa taala akamtukuza na kumnyenyua dhidi ya viumbe wote tangu amemuumba Adam mpaka kiyama kitasimama. Pamoja na yote, mwezi wa Shaabani anakithirisha kufunga, akimbembeleza Allah tabaraka wa taala aweze kubali matendo yake mazuri aliyoyatenda kwa mwaka mzima. Mimi na wewe ndugu yangu katika imani, tumejiweka katika mazingira yapi katika kipindi hiki? Lakini jambo la pili ndugu zangu, pamoja na kukithirisha funga, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alijuhudika kwa aina mbalimbali ya juhudi za kumwabudu Allah mtukufu. Mama Aisha, radhi za Allah tabaraka wa taala ziwe pamoja naye, anasema kana ahabu shuhuri ila rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam an yasumahu Shaabanun. Hakuna mwezi aliyokuwa akipenda kufunga Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama masiku mengi kama mwezi wa Shaaban. Mama Aisha anasema bal kana yasiluhu bi Ramadhan, bali yeye Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama jitihada yake ya kutenda mema, kufunga na mengineyo, alikuwa akiunganisha funga mpaka hata inaingia Ramadhan. Huyu ni Mama Aisha, radhi za Allah tabaraka wa taala ziwe pamoja naye. Mimi na wewe ambaye Allah mtukufu anatuambia laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, kwa hakika amekuwa kwenu ninyi mtume wa Allah ni model njema, ni kiigo chema cha kumwiga katika matendo yote aliyokuwa nayo. Bil asaf, masikitiko yaliyo makubwa na huzuni isiyokoma kwenye ulimwengu tulionao leo, maskini ya Mungu, watu wanaoonekana ndio wafundishaji wa dini kwa maana ya mashehe, walimu, maustadhi, ndio wanaongoza kukithirisha kula katika mwezi wa Shaabani kuliko kufunga. Wale wafundishaji wa dini ambao watu wanawaiga wao, wao ndio wako mbali na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Watazame waumini wa kawaida. Ukizitazama hali za waumini wa kawaida zinatisha na kusikitisha kwa kiasi kikubwa mno. Namna ya kumuiga Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwa kupenda aliyoyapenda na kuyafanyia kazi kumekuwa ni kudogo kama sikuwa hakupo. Unaweza ukawauliza watu tangu imeingia Shaabani leo tarehe 6, muulize kutoka tarehe 1 mpaka leo tarehe 6 kafunga mtu siku ngapi? Na Mama Aisha aliyeishi na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akilala naye kitanda kimoja, anatusimulia, anatuhadithia, anatuambia ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama miongoni mwa miezi aliyopenda sana kufunga masiku mengi ni mwezi wa Shaaban. Bali anakuambia muda mwingine akiunganisha funga yake mpaka Ramadhani inaingia. Ukiyakosa haya kwa watu wanaoonekana ni viongozi, walimu wa dini, maana yake kuyapata kwa wafuasi ni vigumu sana. Unaweza hisi kuwa hali ya kughafilika waliokuwa nayo watu zama za jahilia dhidi ya mwezi wa Shaabani leo imerejea tena na watu wanaishi nayo. Ibn al-Mubarak anasema katika, huyu ni miongoni mwa wanawazuoni wema waliopata ishi katika hii dunia, anasema jaizun fi kalami al-arabi idha sama akthara shahri an yaqula sama shahra kullahu, inajuzu kabisa katika lugha ya Kiarabu mtu akisema amefunga masiku mengi katika mwezi ni sawa na kusema amefunga mwezi mzima. Maana yake Ibn al-Mubarak akielezea hadithi ya mama Aisha anaona kana kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliifunga Shaabani yote. Al-Imamu Ibn Hajar Al-Asqalani katika Fathul Bari juzuu ya 4 ukurasa nambari 214 anasema fil hadithi dalilun ala fadli saumi fi Shaaban. Katika hadithi hii ya mama Aisha inatuwekea wazi kabisa juu ya dalili ya kujuzu kukithirisha funga katika mwezi wa Shaaban. Lakini si hivyo, Al-Imamu Sanaani anasema fil hadithi dalilun ala annahu yakhussu Shaabana bisawmi akthara min ghairihi. Hadithi inatufundisha ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama alikuwa akikithirisha kufunga masiku mengi katika mwezi wa Shaabani kuliko miezi mingine. Ndugu yangu, tunaiacha hadithi ya mama Aisha, lakini mimi na wewe tujiulize, tumeweka nia ipi tangu umeingia mwezi huu ya kumuiga Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama kwa kukithirisha kufunga ndani ya mwezi huu? Ni swali ambalo hakika lina haki ya kustahiki bakia katika nafsi yako. Jiulize, lakini si tu jiulize, jiwekee malengo na uweze fanyia kazi malengo hayo, huenda yakakusaidia na kukukomboa na ghadhabu za Allah tabaraka wa taala kesho yaumul qiyama. Zinduka ndugu yangu katika iman ya kwamba mwezi mtukufu wenye matendo matukufu, wenye matendo ambayo yanampeleka mja peponi na kumtoa motoni upo karibu. Maandalizi ya Ramadhani ni mwezi wa Shaabani. Maandalizi ya Ramadhani ni mwezi wa Shaabani. Akiwa mtu ameghafilika, yuko mbali katika mwezi huu wa Shaabani na kutenda mema, ni vigumu mtu huyo kuwa amejiwekea khutwa, amejiwekea vision, mission ya kutenda mazuri yanayompendeza Allah tabaraka wa taala katika mwezi wa Ramadhani. Ya Rabbi, tunakuomba ututoe katika hali ya kughafilika na utusamee katika yale ambayo tunateleza kwako. Sisi ni waja wako tulio madhaifu mno, na wewe ni mwenye huruma na sisi, tusamee sana, hakika hakuna msamehevu isipokuwa wewe. Aqulu ma tasma'una wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisailil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwa albarru alkarim. Tuko ndani ya mwezi wa Shaabani ambao tumeambizana, tumekumbushana ya kwamba katika zama za jahilia watu walighafilika nao, wakaukamata mwezi wa Rajab kwa kukithirisha kutenda mengi ya kheri. Ramadhani nini, Shaabani ikiingia wanaghafilika, wanapuuza, wanasubiria Ramadhani, na kumbe Shaabani ndiyo kiandalizi chema cha kwenda katika mwezi wa Ramadhani. Lakini si hivyo, mwezi huu una mambo ambayo ni hasa, ni maalum, yaliyo bora mno, hayatokei ila katika mwezi huu peke yake. Na miongoni mwayo, na watu hakika hawatakikani kabisa kuupuuza, Allah tabaraka wa taala ameuhusisha na usiku mtukufu, khasahu bilailatin karima. Allah mtukufu ameuhusisha mwezi huu wa Shaabani na usiku ulio mtukufu, na haya ni maneno sahihi yaliyothibiti ndani ya Sunanu Ibnu Maja, akaisahihisha riwaya hii Sheikh Nasiruddin Al-Albani katika Sahihul Jami aliposema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, kutokana na riwaya iliyopokewa na Abi Musa Al-Ash'ari, radhi za Allah tabaraka wa taala ziwe pamoja naye, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema, inna Allaha la yattali'u fi lailati nisfi min Sha'ban, kwa hakika ya Allah mtukufu huchomoza, huwatokea waja katika usiku wa nusu ya mwezi wa Shaaban. Akiwatokezea nini hufanya Allah tabaraka wa taala? Fayaghfiru lijamii khalqihi, Allah husamehe jumla ya waja wake wote, huwasamehe waja wake wote walio katika hii dunia, huwasamehe na makosa mbalimbali waliomkosea. Ila watu aina mbili hawaupati msamaha wa Allah katika usiku huu.
Watu aina mbili hawaupati msamaha wa Allah tabaraka wa taala katika usiku wa nusu ya mwezi wa Shaaban. Ni watu aina gani? Anasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, illa limushrikin binakara, isipokuwa mshirikina kwa aina yeyote ya ushirikina. Katika grama ya lugha ya Kiarabu nakra inafidisha kuenea. Mnasema ninyi kwenye lugha ya Kiingereza indefinite. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema limushrikin, mshirikina wa aina yeyote. Mwanadamu anayeishi kwenye hii dunia anategemea ramli, anategemea tarasimu, anategemea hirizi, anategemea mkaa, anategemea ndimu, anategemea bangili lizuie na shida mbalimbali na maradhi mbalimbali. Anategemea zindiko nyumbani kwake, kazika chupa, amezika mnyama, anategemea mzimu, anaomba kaburi, anaabudu mti, anaabudu jua na yanayofanana na haya yote. Allah tabaraka wa taala, yeyote mwenye kuyatenda haya hamsamehi kabisa, hamsamehi. Aina ya kwanza ya mja miongoni mwa waja aina mbili wasiosamehewa kabisa na Allah tabaraka wa taala katika nusu ya usiku wa mwezi wa Shaaban, isipokuwa waja wengine ambao hawatendi ushirikina husamehewa na Allah. Wa pili anasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, au mushahinin, au mushahinin, mwanadamu anayeishi kwenye hii dunia ana ugomvi na mwanadamu mwenzi wake, kanuni ana naye siku tatu, wiki, mwaka na yanayofanana na hayo. Wamenuniana katika yapi? Amemnunia, amegombana naye kwa sababu huyo anaabudu kaburi, anaabudu sanamu, anaabudu mzimu, anaabudu vinyamkera, anaabudu hirizi. La, kwenye mambo ya kidunia wametofautiana, kwenye mambo ya kidunia yanayosameheka kwa waja. Ameweka fundo na chuki miaka na miaka anaishi nayo, haupati msamaha wa Allah katika usiku wa nusu ya mwezi wa Shaaban. Sio maneno ya Harun, sio maneno ya msemaji, ni maneno ya mbora wa viumbe Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Akasema katika riwaya nyingine iliyothibiti katika Sunanu Tabarani, kadhalika kaisahisha Sheikh Nasiruddin Al-Albani, riwaya aliyoipokea Abi Thalabat Al-Khushani, radhi za Allah tabaraka wa taala ziwe pamoja naye, amesema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, yatluu Allahu ala ibadihi lailatan nisfi min Shaaban, Allah huwatokezea waja wake katika usiku wa nusu ya mwezi wa Shaaban. Fayaghfiru lilmu'minina, Allah anawasamehe waumini wote kwa makosa mbalimbali waliomkosea ya kawaida, anawasamehe. Si kwa kuwa mtu amemwamini Allah basi huyu ni maasum, ni mja wa Allah tabaraka wa taala, anapatia na anakosea makosa madogo madogo yote Allah anayasamehe. Wayamhilu lkafirin, lakini Allah haachi, hawasamehi makafiri wanaoishi katika hii dunia wakimshirikisha kwa aina mbalimbali za shirki. Wayadau ahla alhaqdi bihaqdihim, na Allah huwaacha, huachana kabisa na watu wenye mafundo, wagomvi na mafundo yao na magomvi yao baina ya wenzi wao, hata kama atakuwa ni muumini, maadamu anaishi kwenye hii dunia ana hikdi na waja wenzake, ana mafundo na waja wenzake, swala anazoziswali, sadaka anazozitoa, visimamo anavyovifanya, visomo vya Qur'ani anavyovifanya, na yote havina faida na yeye kwa Allah tabaraka wa taala, hamna faida. Anasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, anawaacha hata yadauhu, mpaka waachane na hikdi zao, mpaka waachane na mafundo walionayo na wenzi wao. Ndugu yangu katika imani, ni wangapi katika waja wenzako wanaoishi kwenye hii dunia ambao wewe una magomvi nao, ambao wewe husemi nao, ambao wewe huelewani nao, ambao wewe umekataa sameheana nao, Hata muda mwingine wametafuta namna ya kuombana msamaha na wewe umekataa, umewafunguia milango, ukajiona we ni bora sana, we ni wa thamani sana, huna lolote, si chochote, si lolote, si chochote kwa Allah tabaraka wa taala. Aliyekuumba yeye anakuweka kwenye mazingira ya kusamehe watu, anakwambia khudhil afwa, chukua njia bora njema sahihi ya kusamehe waja wenzako. Mwenyewe Allah mtukufu na utukufu alionao na ubora alionao, yeye ndiye aliyeumba kila kilichopo katika hii dunia, lakini Allah anasamehe makosa makubwa anapokosewa na waja wake. Hakuna dhambi mbaya ambayo Allah anaichukia kama ushirikina. Hakuna. Ukitaka kuyajua rejea, rejea. Nabii Allahi Isa alayhi salam anatuambia Allah tabaraka wa taala, innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alayhi aljanna wa ma'awahu an-nar wa ma lidhalimina min ansar. Hakika hali ilivyo, yeyote mwenye kufa akaondoka kwenye hii dunia akitenda ushirikina, faqad harrama Allahu alayhi aljanna. Qad inapoingia kwenye kitendo tufidu tahqiqi, inafidisha hakika, bila shaka, bila wasiwasi, Allah ameharamisha kwa mtu huyo pepo. Yeyote mwenye kufa anamshirikisha Allah tabaraka wa taala kwa namna yeyote, Allah ameharamisha kwa mtu huyo pepo. Wa maawahu naru, kama ni haramu kuingia peponi mshirikina, mafikio yake ni wapi? Allah mtukufu anasema wa maawahu naru, na mafikio yake ni moto wa Jahannam. Wa mali dhalimina min ansar, na hawana madhalimu wa kuwanusuru na moto wa Jahannam. Hakuna dhulma kubwa na mbaya ambayo mja anakuwa ameifanya kama kuichukua haki ya kuabudiwa Allah ukaipeleka kwenye kinyago, ukaipeleka kwenye sanamu, ukaipeleka kwenye mti, ukaipeleka kwenye hirizi, kwenye tarasimu na yanayofanana na haya. Hakuna dhulma mbaya kubwa kama hivi. Akasema Allah tabaraka wa taala, inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha, hakika ya Allah hasamehi kabisa kwa yeyote aliyekufa anamshirikisha yeye na chochote, lakini Allah aweza msamehe mja wake ikiwa amekufa na makosa mengine, kwa anayetaka msamehe. Dhambi hii na ubaya wake, namna alivyoieleza Allah mtukufu, ikiwa mja anatembea katika hii dunia kwa miguu yake miwili, anaona kwa macho yake mawili, anaongea kwa mdomo wake, akasimama mbele yake Allah akamwambia, ya Rabbi, nimekushirikisha kwa aina mbalimbali za shirki, nimekushirikisha kwa hirizi, nikakushirikisha kwa tarasimu, nikakushirikisha kwa nini, kwa nini. Ukirejea kwa Allah, Allah anasamehe madamu uhai. Kama Allah anaweza samehe mja wake kwa dhambi mbaya hii, maadamu amemuomba msamaha akiwa hai, inakuwaje wewe unashindwa msamehe mja mwenzako anayeishi kwenye hii dunia kwa mambo yenu tu ya kibinadamu? Hivi we ni msafi unayeishi kwenye hii dunia? We huna dhulma kwa waja wenzako? We hauwadhulumu waja wenzako? We ni msafi? Unakataa msamehe mja mwenzako, unasema kanidhulumu. Wewe ulivyo huna unachoweza kufanya dhulma. Mara ngapi watu wanadhulumu wake zao? Mara ngapi watu wanadhulumu watoto wao? Tunaona watoto muda mwingine wanazururuka mitaani, wamekosa haki ya kupelekwa kwenda isoma dini yao. Kijana wa Kiislamu umri wa miaka 30, nusu juzuu ya Qur'ani hana kichwani kwake wala haijui. Hii ni dhulma iliyofanywa na baba yake na mama yake, walishindwa msimamia kwenda kumfundisha dini. Na hii dhulma na wewe uadhibiwe, hii dhulma na wewe usisamehewe. Ni mara ngapi unakula vizuri kazini kwako, mitaani, watoto wako wanaishia kula mchicha? Mara ngapi? Dhulma hii na wewe usisamehewe. Mara ngapi umeshindwa tekeleza haki za mke wako, haki zake za msingi, hata kuongea naye tu kwa maneno mazuri, mara ngapi? Na wewe usisamehewe.
Mara ngapi umemdhulumu mfanyakazi wako? Unampa mshahara, unajua kabisa namnyonya huyu mtu, unajua na kutambua. Anakufanyia kazi mtu muda mwingine nyumbani kwako, anaamka kombora, anampaka muda mpaka inafika lala salama, ndio anaenda kupumzika. 11 alfajiri, 12 mpaka saa 4 saa 5 usiku yuko kwenye kazi pasina mapumziko. Halafu mwisho wa mwezi unampa shilingi 30,000. Hii si ni dhulma? 30,000 ambayo ukipewa wewe ni matumizi ya vocha zako za simu. Hii si ni dhulma? Na nafsi yako inajua na mdhulumu na mnyonya. Usisamehewe, usisamehewe. Umefanya dhulma mara ngapi? Unapoenda nunua kwenye manunuzi, unamlazimisha anayeuza ongeza, jaza, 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 kinyume na kiwango na cha kipimo. Mara ngapi umefanya haya? Hii si ni dhulma? Hii ni dhulma. Unazidisha kilo, unazidisha uzani, kipimo kinyume na usahihi wake. Usisamehewe na wewe. Nani msafi ndugu zangu anaishi kwenye hii dunia amekosa kudhulumu wenzake? Nani? Nani? Hata unaishi kwenye hii dunia una chuki na watu, una mahasira na watu, husemezani na watu kwa mambo ya kidunia ambayo mwisho wa siku tunayaacha kwenye hii dunia. Nani anaondoka kwenye hii dunia anaenda kaburini na magari yake, anaenda kaburini na pesa zake, anaenda kaburini na majumba yake, anaenda kaburini na mali alizozimiliki na watoto wake? Nani? Mbona umekuwa mja mgumu sana kwa Allah tabaraka wa taala? Hata maneno haya ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Allah anawasamehe waja wake wote isipokuwa washirikina na wanaoishi na mafundo na chuki na waja wenzao. Hawa hawasamehi mpaka waache chuki zao na mafundo yao. Na we hukomi, hutaki, umebakia kwenye mazingira hayo. Ndugu yangu katika imani, rudi kwa Allah tabaraka wa taala. Allah mtukufu anatuambia, wa anibu ila rabbikum wa aslimu la, jirejesheni kwa Mola wenu na mjisalimishe kwake. Wala usiseme mimi nishafanya madhambi mengi. Uchawi ulioufanya, ushirikina ulioufanya, ulozi ulioufanya, zinaa uliofanya, pombe ulizokunywa, bangi ulizovuta, ukabaji uliofanya, mirungi uliokula, sigara uliovuta, umeenda shiriki kubeti na eneo fanana na haya yote. Yote haya madhambi na ukubwa wake, ukirudi kwa Allah, Allah anakusamehe. Rudi kwa Allah ndani ya mwezi huu wa Shaabani. Anza tafuta dodoki la kusafisha mwili wako ili usiende zikosa kheri katika mwezi wa Ramadhani. Allah mtukufu anatuambia, kul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim, Muhammad waambie, enyi waja wangu mliochupa mipaka katika kutenda maovu juu ya nafsi zenu, madhambi mbalimbali mliokosea, la taqnatu min rahmatillah, msikate tamaa kabisa na rehma za Allah tabaraka wa taala. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, hakika ya Allah anasamehe madhambi yote. Mja akisimama akakaa mbele yake Allah tabaraka wa taala akamwambia Allah kwa dhati ya moyo wake, ninaomba unisamehe kwa haya haya na yale niliyokukosea, Allah anasamehe. Mwenyewe anasema ndani ya Qur'an, Surati Zumar aya 53. Na mwisho Allah mtukufu anasema nini? Allah anasema innahu huwal ghafurur rahim. Ukitaka kujua Allah anasamehe madhambi yote pasina mashaka, hakika yake Allah ni msamehevu na ni mwenye huruma na waja wake. Ni juu yenu kurudi kwa Allah tabaraka wa taala kwa kuhakikisha mnatenda yaliyo mazuri ndani ya mwezi huu, tena mkichukua tahadhari mno za kujiepusha na kughafilika, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama akimwambia Osama ibn Zaid katika hadithi ya kwanza kabisa mwanzoni mwa hutuba yetu, dhalika shahrun yaghfulu nnasu anhu baina Rajab wa Ramadhan, mwezi wa Shaaban ni mwezi ambao watu wanaghafilika nao kati ya Rajab na Ramadhan. Tunawakumbusha, tunawaamsha, tunawazindusha warudi kwa Allah tabaraka wa taala. Zingatia ndugu yangu katika imani, Zingatia ewe uliyeghafilika, ambaye bado upo kwenye kubeti, bado upo kwenye ushirikina, bado upo kwenye zinaa, bado upo kwenye kamari, bado upo kuwa na machuki na watu ni yanayofanana na haya. Zinduka, zinduka, Ramadhani inakuja. Ikiingia Ramadhani, alisikika siku moja Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama, hadithi iliyopokewa na Jabir ibn Samura. Jabir ibn Samura anasema siku moja Mtume kana yarkabul mimbar, alikuwa akipanda kwenye mimbar, tunamsikia anasema amin, amin, amin. Baada ya kuteremka tukamuuliza nini kilikuwa. Mtume anasema atani Jibrilu faqala, alinijia Jibril wakati napanda kwenye mimbar, akaniambia raghima anfun man adraka ramadana falam yughfar lahu, ewe Muhammad, ameangamia mtu kwenye umma wako ambaye Ramadhani imemkuta akiwa hai, ana afya timamu, ana utimamu wa kila kitu, anaweza kufunga, ikawa si sababu ya yeye kusamehewa na Allah tabaraka wa taala. Jibril akimwambia ameangamia, ameangamia, anamwambia kul amin, na yeye Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anaitika hakika ameangamia. Mimi na wewe khutwa gani mpaka sasa hivi leo tarehe 6 mwezi wa Shaaban tumeshachora mstari kwa ajili ya Ramadhani? Ramadhani inayokuja mimi najiandaa kwa hili na hili, na maandalizi yanaanza leo. Kipi ulichojiandaa nacho? Ni yapi unayoyatenda leo kwa ajili ya Ramadhani? Wewe mja kijana mwenzangu ambaye unajua na kutambua Ramadhani tunakuwa na mafuriko ya watu katika misikiti. Hata leo Ijumaa ya kwanza ya mwezi wa Shaaban unakuja msikitini wakati imamu tayari amekwisha panda kwenye mimbar. Imamu anaanza kutoa hutuba, msikitini safu ni watu wawili. Sasa hivi msikiti umejaa mpaka nyuma na nafasi hakuna. Mlikuwa wapi? Haya ni mazoea ya watu kila siku, ndiko kughafilika watu wanakoishi nako huku. Hawakughafilika mfano huu watu walioishi kabla yetu zama za uhai wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wengine Ijumaa wakija na chemli wanamulikia njia kuwahi nafasi, kubakia msikitini mapema katika siku ya Ijumaa. Ziko sunna zimekufa wala hazijulikani, hakuna anayezifanya katika zama hizi, na akizifanya mtu anaonekana mpya, mgeni. Bada alislamu gharibun wa sayaudu ghariban kama bada. Uislamu ulianza hali ya kuwa ni mgeni na utajarudi kuwa ni mgeni kama ulivyoanza. Fatuba lilghuraba, pongezi na hongera ziwaendee watakaokubali onekana kuwa ni wageni. Masahaba wa Mtume waliingia msikitini mapema siku ya Ijumaa, mpaka Mtume anapanda kwenye mimbar, watu wameshasoma juzuu nyingi za Qur'an, wameshamtakia sana sala na salam Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wameshaleta istighfari zaidi ya mara 100, lakini si hivyo, wameshaswali ima rakaa 10 mpaka 12 kabla khatibu hajapanda kwenye mimbar. Mimi na wewe tunasubiria tukisikia salamu ya khatibu ndio tunatoka majumbani, tunatoka kwenye vijiwe, tunakuja msikitini. Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama anatuambia katika riwaya iliyopokewa na Abu Huraira ikathibiti ndani ya Sahihi Muslim, anasema sabaka almufarriduna, kwa hakika wametangulia waliojiweka pembeni, waliojiweka kando. Sabaka almufarriduna, wametangulia wameshinda waliojiweka kando. Qalu, masahaba hawakukaa kimya, wakamwambia wamal mufarriduna ya Rasulallah, na kina nani basi waliojiweka kando, ewe Mtume wa Allah? Mtume anawaambia ni wale ambao inapoingia miezi inayowataka watoke kwenye kughafilika, wajiandae na matukio makubwa ya kiibada ambayo Allah anayaleta kwao, hujitenga na watu wakamdhukuru Allah tabaraka wa taala. Akasema adhakiruna Allaha kathiran wadhakirati, ni wale wanaojitenga wanapata faragha ya kumtaja sana Allah kwa wingi, wanamume kadhalika wanawake. Yachukue haya maneno, ipekue nafsi yako nami niipekue nafsi yangu. Tumewezaje kujitenga na vijiwe vinavyoongelea mipira tangu asubuhi mpaka usiku, na vijiwe vinavyoteta na kusengenya, vinavyoongelea maisha ya watu tangu asubuhi mpaka usiku? Vijana wa leo wanakuwa ni mahoka makelele, Kiasi ambacho mtu asipokuwepo panajulikana leo fulani hayupo. Asubuhi yeye ana mpira, utafikiri mpira ndio Mungu wake. Akimaliza mpira atateta watu. Stori zilizofanyika kwenye majumba ya watu zote anazijua, anazo kijiweni. Ya Rabbi, tuepushe na haya, tuweke mbali na haya, tupambe kuwa ni waja wema miongoni mwa waja wako wema. Ewe Allah, turuzuku imani ya kweli na utujalie tuishi nayo, na siku ukitufisha ya Rabbi tufishe hali ya kuwa ni Waislamu. Ewe Allah, tunakuomba uturuzuku mapenzi baina yetu, kuoneana huruma baina yetu, utuondolee magomvi baina yetu. Wale wenye chuki na mafundo na wenzi wao, ya Rabbi waepushe na mafundo. Wale ambao wamekataa wasamehe wenzao magomvi ya muda mrefu, ya Rabbi wajalie waruzuku moyo wa kusamehe na kuonea huruma wenzao. Ewe Allah mtukufu, tunakuomba utuepushe na ushirikina, tuweke mbali na ushirikina. Tujalie ya Rabbi kuwa ni miongoni mwa ambao umetusamehe makosa yetu yote ndani ya usiku wa nusu ya mwezi wa Shaaban, katika mwezi huu tulionao 1445 Hijiria. Ya Rabbi, tujalie wa Tanzania nchi yetu iwe ni nchi ya amani, tupambe na amani ya Rabbi mipakani kote na ndani ya nchi yetu. Ya Rabbi, turuzuku upendo baina yetu, huruma baina yetu, utengamano baina yetu. Ya Rabbi, tunakuomba umlinde na umkinge rais wetu na kila shari, mwepushe na kila lililo baya ambalo linamuelekea. Ewe Allah, kila mwenye nia mbaya na yeye mweke mbali naye. Ya Rabbi, tunakuomba mjalie mja huyu huruma na Watanzania, awatendee Watanzania yale ambayo wewe Allah wayapenda na kuyaridhia, yale anayoyakusudia dhamira njema kwa Watanzania waishi nayo wasaidizi wake wote, kuanzia makamu wa rais, waziri mkuu, mawaziri, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya na wakurugenzi. Ewe Allah mtukufu, hatuombi dua kumwombea rais na viongozi wenzake kwa lengo la kujipendekeza kwao, bali ni kufanyia kazi maneno na maelekezo ya mtume wako Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama, kwa kuwa tunaamini kutengemaa kwa kiongozi ndio kutengemaa kwa jamii, na kiongozi akiharibika jamii haiwezi kuwa salama. Ya Rabbi, tujalie tuwe ni waongofu katika maisha yetu haya ya dunia mpaka siku utachukua roho zetu. Ewe Allah mtukufu, tunao ndugu zetu wa Palestina wananyanyasika, wanauawa, wanateswa, si tu kuwa na mazayuni wa Kiyahudi, bali ulimwengu wa makafiri na wale wote waliojaa chuki na mafundo ndani ya nafsi zao dhidi yao. Ewe Allah, wakinge na shari za waovu wote hawa. Kila atakayeingia Gaza kwa ajili ya kuwafanyia lolote lililo baya, jalia Gaza kuwa ndiyo kaburi ya waovu wote wanaokusudia wakosea wa Palestini. Ewe Allah, wanusuru na kila shari, wapambe na imani, wavishe vazi la subira. Ya Rabbi, wajalie wawe ni washindi katika hili na wasiwe washindwa. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma anil khulafa'il arba wa anil baqiyati ashabi rasulillah Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallama. Rabbana arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batila warzuqna ijtinaba. Allahumma sahhil lana mimma nurid wa najina mimma nakhaf bifadlika ya latif. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma ighfir li ahli al-qubur min al-mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa salli allahumma ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam wa qum ila salatikum yarhamkumullah.